Bwana hatari sana. E bwana, crew nzima tuko hapa na tunataka tukujuze kwamba Chunya kuna changamoto nyingi sana na ambazo hatuzifahamu. Leo nataka tujue Chunya kuna changamoto gani, au sio? Wanakuwa wanakuona kule unavyokataa watu. Wanakuona huko live. Wanako. Eh? E bwana Mwaisa, unakuwaje?
Mambo vipi mzee?
Kama kawa.
Fresh?
Unyama.
Nyama sana mzee.
Simba dam dam.
Kama kawa.
Unasema ubaya ubaya nini?
Ubaya ubwela.
Noma sana. E bwana, Chunya ni kubwa sana. Pia kuna changamoto za Chunya ambazo ni za kujirudia rudia. Hivi Chunya kuna changamoto gani?
Yaani kiujumla Chunya nilivyoona mimi changamoto kubwa sana iliyopo kwa upande wa sisi Chunya yetu hii Matundasi hapa. Cha kwanza barabara Itumbi hapa hii. Changamoto sana kubwa sana, ni barabara mbaya, yani da. Kuja angalia tena saizi muda saizi mvua. Kama hivi changamoto ni mbaya sana. Ni changamoto moja wapo ambayo nimeiona mimi hapa.
Okay. Kwa hiyo barabara hii iliwe nzuri waifanywaje?
Hapo itakiwa isembue ya elimu tu yani ili inyoke mpaka Itumbi kule iwe barabara nzuri.
Kwa ambao hawajui sasa, Itumbi kuna faida gani ya kuwekwa lami au kuwekwa barabara nzuri?
Yaani kiujumla Itumbi, yaani ukizungumzia masuala ya Chunya, usipoisemea Itumbi, Itumbi ni sehemu ambayo kijumla madini hayapo pale. Naona ni njia ambayo muda wote magari yanapita, muda wote usafiri unapita masaa 4. Ndio kuangalia watu raia wamejaa kule. Kwa kijumla usipo yani kusema umefika Chunya, hujafika Itumbi, Chunya bado hujafika.
Okay.
Ndio.
Wewe unaitwa nani mzee na unafanya mishe gani?
Mimi bwana, jina langu linalofahamika sana ni Mwaisa Mnyama, ndio. Misha yangu kubwa sana mimi hapa ni bodaboda. Pia nahusika na masuala ya uonyeshaji wa mpira. Na ukumbi wangu pale mitaa ya sheria ya Choga. Naonyesha mpira pale.
Okay. Mwaisa, ukipata mteja wa kumpeleka Itumbi kitu gani kinakukera zaidi?
Mimi kinachonikera zaidi Itumbi, barabara ya Itumbi, yani changamoto kama nilivyoongelea masuala ya barabara. Naona barabara saizi yani maji, madimbwi yamejaa. Kwa upitaji inakuwa changamoto yani.
Okay. Kwa changamoto kwa upande wako ni maji tu.
Madimbwi
Na ni madimbu yani madimbu ambayo kuna mimaji nini?
maji, matope kama yote yani ndo kama hivyo.
E bwana, kwa hiyo barabara ya Itumbi imekuwa na changamoto. Mnaonitazama uwezo wa watu, Rais wa Nyachu, mimi nawaambia bwana, kama una uwezo wa kuifikisha hii clip kwa mbunge au wilayani, bwana ifike. Tunapiga tu story, lakini ifike. E bwana, changamoto nyingine kwa Nyachu ni nini?
Kiujumla kingine hapa Chunya bado idara ya maji bado inafeli.
Okay.
Ukianza kufuatilia masuala ya maji hapa bado inafeli. Yaani maji hamna bomba kufuatilia, kuna bomba hapa zipo zimejaa lakini maji hayatoi.
Maji.
Hamna, hayatoki maji.
Okay.
Ndio.
Tukue kuna barabara na maji ndio vitu vina changamoto sana.
Maana maji hapa yanatoka kipindi cha kampeni tu. Kampeni zikiisha maji yanakata kabisa. Ya.
Kwa kipindi cha kampeni maji kibao.
Maji kibao, yani maji ni mengi hatari. Ila kampeni zikiisha tu na maji yanaisha.
Ulishaiuliza kipindi ambacho hamna kampeni wao yanaenda wapi maji? Ulishaiuliza?
Hiyo bwana anajua wenyewe, sijaiuliza ila wanajua wenyewe wanachofanya. Ya.
Ile sasa hivi maji yapo.
Maji sasa yanatoka asubuhi, jioni yanakata. Ya.
Kweli? Oya, kweli? E bwana, ni hatari sana. Si tupo kijiwe cha bodaboda hapa stendi, tumetulia zetu. Kama unaona masaa yametulia. E bwana, ni unyama sana. Mimi nakwambia changamoto za Chunya ni maji na barabara, au sio bwana? Sisi tulikuwa tu tunapiga story, hatujasema kwamba nini. Sisi tulikuwa tunapiga story. Sisi tulikuwa tunapiga story. Eh bwana, mimi nikwambie tulikuwa tu tunapiga story changamoto za Nyachu. Kikubwa ni kwamba hizi ni story tu, au sio? Mimi naitwa Uzo wa Watu, Rais wa Watu na Madini Nyachu. Ni noma sana. Hii ni Ambwene Media.